Didi Gomes da Rosa, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ataiongoza timu hiyo katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi mara baada ya kwanza kuweza kupata matokeo akiwa ugenini. Hii itakuwa ni nyumbani kunako uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium. Huu ni mchezo ambao utakuwa ni wa kuvutia zaidi na ni mchezo ambao umeshatazamiwa kabla hata ya kuchezwa. Watu wengi wameshaanza kuzungumzia Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Ni moja ya pambano ambalo linatazamwa kwa uhakika wa hali ya juu, ikiwa ni pamoja na kila mtu kuweza kuzungumzia kwa namna yake na kwa jinsi ambavyo anautazama na kuweza kuona kwa nje zaidi. Ni Al Ahly dhidi ya Simba, Simba akiwa nyumbani ndipo anapoanzia kwenye mchezo wao wa pili, ambako Didi Gomes da Rosa huenda akawakosa nyota wake 8 kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Waarabu wa Misri Al Ahly utakochezwa uwanja wa Mkapa Februari 23 siku ya Jumanne. Nyota hao ambao kwa ujumla wamehusika kwenye mabao 12 kwenye ligi kuu bara kati ya 42 yaliyofungwa na Simba. Mshambuliaji mzawa namba 1 John Raphael Bocco ambaye ana mabao 8 na pasi 2 za mabao hajawa fiti kwa kuwa pia anasumbuliwa na majeraha licha ya kuanza mazoezi. Perfect Chikwende, ingizo jipya la Simba kutoka FC Platinum, akiwa ametoa pasi ya bao 1 mbele ya Dodoma Jiji, hayupo kwenye mpango wa mechi za kimataifa. Lakini nyota 6 wa kikosi cha Simba ambao waliachwa Kongo na timu ilipokwenda kuwatungua bao 1-0 AS Vita kutokana na kile ambacho pia kimeelezwa kuwa ni mamlaka ya Kongo iliwataka wabaki huko kwa uangalizi maalum kwa madai kwamba wana virusi vya corona baada ya bado hawajawa fit pia kuweza kurejea kwa sababu ya maandalizi na wenzao. Nyota hao pia ni kipa namba 3 Ali Saalim, Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni ambaye ni beki kiraka, kiungo Rally Bwalya, yeye ana asisti moja alitoa mbele ya JKT Tanzania, beki wakati Ibrahim Ame na kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude pia walibaki huko, na meneja wa Simba Ba Seleman ambao pia walibaki nchini Kongo ili kwa sasa wote wamerejea na wameanza majukumu ndani ya kikosi hicho, licha ya kwamba wasiwasi mkubwa ni kuona ni kwa namna gani watakavyoweza kuwa tayari kwenye mchezo huo mkubwa wakiwa hawajajiandaa kwa muda mrefu, na wenzao waliorejea tangu walipomaliza mchezo huo ilikuwa siku ya Jumapili, na hivyo pia itatimiza wiki moja, na hivyo hawajapata wakati mzuri wa kufanya maandalizi ambayo yatawapa utimamu wa kurejea kwenye mchezo huo, kitu ambacho pia itakuwa ni chaguo la kocha Didi Gomes da Rosa. Ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kwa mujibu ya ama kwa majibu aliyotoa kwenye maabara ya Kongo ya taifa alionyesha kuwa baadhi ya wachezaji wa corona, ila walipopimwa maabara nyingine walisema hawajaathirika na virusi hivyo. Ndiyo maana Kennedy Juma na Rally Bwalya walicheza siku ile, kwa maana kwenye mchezo dhidi ya Wakongomani, nazungumzia AS Vita, ambako Simba alifanikiwa kuweza kupata ushindi. Kuhusu kurejea kwa nyota hao, Manara amesema kuwa tayari wamesharejea na moja kwa moja waliingia kambini na kuanza mazoezi, hivyo wanaongezea upana wa kikosi hicho. Mwalimu ambaye ana kazi ya kupanga kikosi hicho cha ushindi ili kuona namna gani ya kuweza kuwakabili Waarabu kutokea pale nchini Misri. Nazungumzia Al Ahly ambao wanaonekana kuwa wakubwa na ambao kwa kiasi kikubwa huenda wakawapa wakati mgumu zaidi wa kupambana nao, kwa maana ya mchezo wenyewe unaonekana ni mchezo mkubwa, mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia una sura ya aina yake, kwa maana ya kile ambacho anaenda kuifanya kwenye mchezo dhidi ya AS Vita. Tashuhudia akiwa na plani nyingine ya kuwakabili Al Ahly, kwa sababu ni timu nyingine ambayo na yenyewe pia wanaingia nayo kwenye mchezo wakiona ni kitu gani ambacho wanaweza kupambana nacho kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya Wamisri hao. Itakumbukwa Simba walishawahi kupata matokeo mbele yao kwenye mchezo wa makundi hivyo hivyo katika msimu wa 18 19. Kumbukumbu hizo ziko vizuri, na ilikuwa ni hapa nyumbani nchini Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia ni kitu gani ambacho kinatazamiwa kwa jicho la ziada ni kwa namna ambavyo Simba wataingia na plani zao kwenda kuwakabili Al Ahly ambao tayari wameshakutua nchini na walianza maandalizi tangu tu walipoanza kutua, na mwisho wa siku pia wakijiandaa kuweza kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa pia ni pambano linalotarajiwa kuweza kuwa kali na la kuvutia kwa pande zote mbili. Hawa ni mabingwa kutoka nchini Tanzania, wale ni mabingwa kutoka nchini Misri, lakini inaongeza zaidi kuwataja kuwa ni mabingwa watatu kwa dunia mara baada ya kucheza na FC Bayern Munich ambako waliweza kufungwa mabao 2-0 na hivyo kucheza katika mshindi wa tatu wa Kombe la club kwa ngazi ya dunia na hivyo pia kuweza kuwa washindi watatu. Kwa hiyo yote kwa yote wanakuja kucheza na Simba ambao pia wanataka kudhihirisha na kudhibitisha kwamba wao ni mabingwa wa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini wanawezekana ama wana uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na mabingwa wenzao kutoka mataifa mengine tofauti tofauti. Itakuwa ni pambano la aina gani? Hili ni pambano ambalo kwa kiasi kikubwa kwa taswira ya nje tu naona hii ni vita kweli kweli. Simba wameipa total war, kwa maana vita kamili, the point of no return. Hakuna kugeuka nyuma, hamna kurejea nyuma. Hilo ndilo ambalo linatazamiwa kuweza kuwa moja ya vitu vikubwa. Wameshaanza vita pia kwenye mitandao ya kijamii ambako tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakiwa wameweka wazi kabisa. Na moja kati ya waandishi wakubwa kutoka Misri, Said Dakhil, amesikitishwa na kitendo cha Simba pia kutumia picha ya kijeshi kama hamasa. Amesema zipo njia nyingi mbadala ambazo zinaweza kutumika kama kuhamasisha, lakini sio hii kwa sababu hiyo. Ameandika maneno kadhaa hapa ambako alikuwa anadhihirisha kile ambacho yeye anafikiri, lakini mwisho wa siku nao pia wametumia hicho hicho na ama kweli unaweza ukasema wenyewe wameandika we are all set, wakiwa wameweka picha ya kivita na kifaru wakiwa wamekeka hapo, na mwisho wa siku pia wakiandika ama kweli Simba wanajua kucheza na mitandao. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa ukitazama unaweza kukubaliana nami kwamba licha ya waandishi wa Misri kukosoa picha ya kijeshi ya Simba, majarida yao pia wameiga walichokifanya Simba. Hakika hii inaonyesha ukubwa na influence ya Simba next level, hadi Waarabu wameona isiwe tabu. Picha yenyewe walivyoiweka kwa maana we are all set. Hongera Simba, pia wanazidi kupenya na katika mitandao. Hii ni kusema kwamba Simba ndio wamiliki wa mitandao hapa nchini. Nakosea au nipewe ulinzi pia? Sababu ukitazama utakubaliana nami kwamba ni kitu ambacho walikifanya, lakini mwisho wa siku pia unakubaliana nami kwamba ni kitu ambacho kinaanza kuweza kuonesha ni kwa namna gani na wao pia wanaanza kuiga na kushindana nao kwa maana ya kile ambacho wamekifanya, lakini mwisho wa siku pia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi katika pambano hilo. Itakuwa ni moja ya pambano kali zuri na kubwa la kuvutia, ambako ni Jumanne hii Afrika itasimama kushuhudia mechi ya kweli ya mpira. Walioitwa Motopeni nao ndio kama watakavyoona watavyojiita kimataifa hapo madimbwi nao kuitwa kuminika Mungu. Mwacheni aitwe Mungu always, malipo ni hapa hapa. Total war, point of no return, nguvu moja. Tutashuhudia pambano hili kubwa na la kuvutia ambalo limeshapewa headlines kubwa. Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa. Total War Point of No Return, uwanja wa Mkapa, tarehe 23 Februari 2021 saa 10 za jioni ndio pambano litakapopigwa. Platinum ticket ni 150,000. Huduma zinaendelea kutolewa na vingine mbalimbali ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi, lakini yote kwa yote pia mambo yanaendelea kuwa ya moto zaidi. Lakini kesho kutwa ama kesho kutwa Jumanne, Simba inakabiliwa na mchezo huo muhimu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Ni mchezo ambao matokeo ya ushindi kwa Simba sio tu yatakapeleka kileleni mwa kundi A, lakini pia yatawaweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo finali, kwani mabingwa hao wa nchi watahitaji angalau alama nyingine 3 au 4 kuweza kutinga robo finali. Kuelekea kwenye mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Didi Gomes amesema kuwa amekuwa akifuatilia Al Ahly kwa wiki kadhaa akipitia mchezo yao waliocheza. Gomes amefichua kuwa amebaini uimara wao, pia amegundua madhaifu yao na sasa anawaandaa wachezaji wake kuweza kukabiliana nao siku ya Jumanne. Nimeangalia mechi zao nyingi kubaini kwamba vile wanavyocheza katika kushambulia na safu yao ya ulinzi, ndio umeona ubora wao uko wapi na pia madhaifu yao yako wapi. Tutatumia hiyo kama silaha kuweza kuwafunga, alisema Didi Gomes da Rosa. Tunaendelea kuandaa wachezaji wetu kimbinu kuhakikisha kila mmoja anafanya nini anapaswa kufanya na katika mchezo huo pia, ili tuweze kufanikisha lengo letu. Nimefanya vikao na wenzangu wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji ili kuona mpango wetu tunaweza kufanikisha kikamilifu. Al Ahly ndio mabingwa watetezi, pia wakiwa mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo ya ligi mabingwa barani Afrika. Hivi karibuni wametoka kule Qatar kushiriki michuano ya kombe la dunia la vilabu wakifanikiwa kuibuka katika nafasi ya tatu. Katika michuano hiyo walifungwa na Bayern Munich, mabingwa Ulaya, mara mabao 2-0. Afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye pia wanatambua ugumu wa mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini kama ilivyo kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo huo ni vita kamili ambao wanapaswa kushinda. Lakini pia historia ya Simba haijawahi kufungwa na Al Ahly hapa Tanzania. Wameshinda mechi zote mbili walizocheza nchini. Mchezo wa Jumanne utakuwa ni watatu kwa Simba kuondoka na alama zote tatu dhidi ya Al Ahly Au hii ndiyo lengo ama hilo ndo lengo la wekundu wa Msimbazi Simba? Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapojaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali. Basi tuungana wote hapa kuweza kuchambua, kujuzana, lakini taarifa kwa undani na mengine mbalimbali. Kisha kwamba una subscribe, acha maoni yako pia.